Inatajwa bajeti ya Naya kusafiri kwenye trip moja, safari moja ni zaidi ya milioni 20. Watu wengi na wachanganya sana hii. Can you break it down? Unaweza ukaidadavua?
Yeah, ni rahisi kwa sababu naye akisafiri anapanda business class na anasafiri na dada. It's simple, unaweza ukachukua simu yako ukagoogle. Last time siwezi kutaja shirika gani la ndege alisafiri, lakini unaweza ukaliangalia. Ticket ilikuwa dola 5955. Maana yake ni milioni 16.
Oh yeah.
Ticket ya dada peke yake ni dola 3000. Unaelewa? Kwa hiyo ukijumlisha ni hata milioni 20 imepita. Na unajua ni kwa sababu gani? Mimi naweza kupanda economy, mama yake anaweza sometimes akapanda daraja lolote, lakini Naya
Akisafiri maana sisi tumeamua kusafiri. Kwa hiyo hana sababu ya kuteseka kwa safari. Mimi nikisafiri naweza kama kuna mchongo namfukuzia au nini. Lakini naye ili asafiri, ni sisi tumetaka asafiri.
Inabidi comfortable. Yeah.
Kwa nini sasa ateseke katika hiyo safari ambayo yeye hajaamua, hahitaji? Sasa hivi hata afeel kwamba ameenda nchi fulani au nini. Kwa hiyo najitahidi kila ninachokifanya kama nafanya kwa ajili yake, basi kiwe katika mazingira ambayo hayatomtesa. Lakini kingine mimi ambacho kwa imani yangu naamini mimi nilianza kupata riziki toka mtoto wangu yuko tumboni kwa mama yake. Yaani mama yake kama mjamzito nilianza kuona kuna mabadiliko katika maisha yangu. Kwa hiyo naamini hii riziki ninayoipata inamuhusu yeye zaidi. Yaani Mungu jinsi alivyo, kila riziki ya mtu inapitia kwa mtu. Kama naye alipangwa maisha yake toka anakuwa aishi kwenye gorofa, basi Mungu anakamilisha wewe uwe na ile gorofa ili yeye aishi huko. Kwa sababu kama angetaka kunipa mimi gorofa, labda angenipa kabla yeye hajazaliwa. Kwa hiyo hata kukupa labda gari zuri, bali hii gari labda ili naye alipaswa anapoenda shule atembelee gari la namna hiyo.
Blessings.
Kwa hiyo kuna wakati kila mtu ana maisha aliyopangiwa. Mimi ndo yaishi ndo nilopangiwa, yeye haya anayoishi riski inakuja kwa sababu yake. Kwa saa nyingine hata unakuta labda unapata hela ni kwa sababu hiyo hela ni kwa sababu yake yeye.
Yeah.
Labda kuna changamoto atakayokutana nayo au nini. Kwa hiyo naamini najitahidi kumpa vitu vizuri ambavyo vitawezekana, kwa sababu naamini mabadiliko ya maisha yangu yanategemea na yeye.